Ili kuboresha utendaji kazi, Idara ya Utume na Uinjilisti ya Kanisa Anglikana Dayosisi ya Ruaha mkoani Iringa imeanza kuunda kamati mbalimbali zilizopo chini ya idara hiyo tayari kwa kuanza utekelezaji wa majukumu, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya wiki la uinjilisti kuanzia tarehe 14 hadi 20 Septemba mwaka huu 2020.
Ninaitwa Mchungaji Alex Malogo, ni mratibu wa utume na uinjilisti Dayosisi ya Ruaha. Kwa neema ya Mungu pia ni mratibu msaidizi wa utume na uinjilisti kanda ya kati. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya pekee leo tulikuwa katika Dayosisi ya Ruaha kwa ajili ya kuunda kamati ndogo ndogo za utume na uinjilisti. Hivyo kwa siku ya leo tumeweza kuunda kamati nne. Kamati ya kwanza tumepata kamati tendaji ambayo tumepata mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi, mhazini na wajumbe wanne. Lakini tumepata kamati ya semina na mikutano, tumepata mwenyekiti na katibu, mhazini na wajumbe. Tumepata kamati ya habari na matangazo ambayo nayo tumepata mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi, mhazini na wajumbe. Lakini pia tumepata kamati ya uchumi na miradi, nayo tumepata mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi, mhazini na wajumbe. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya pekee, kwani mara baada ya kuunda kamati tendaji ya kanda, kamati hii tendaji ilitakiwa kuzunguka katika dayosisi kwenye kanda hii ya kati ili kuweza kuunda kamati zile ndogo ndogo katika dayosisi. Hivyo tumeanza dayosisi hii ya Ruaha kwa siku ya leo tarehe 7, lakini baada ya hapo tutaendelea na dayosisi zingine ambazo zinaunda kanda ya kati. Tunapokuwa na vyombo vya habari ndivyo vinatoa taarifa mbalimbali zinazolihusu kanisa, lakini tumekaa kwa muda mrefu kwa sababu ni kamati ambayo inahitaji uzito, kwa sababu kila kitu ili kiweze kuwafikia watu lazima kipite kwenye matangazo, lazima habari zake zifahamike. Ndio maana tumekaa kwa muda mrefu na tumetulia kwa kina katika kamati hii ili kupata watu ambao ni sahihi kutokana na mujibu wa taarifa kuwafikia watu.
Kikao cha leo kilikuwa ni kikao muhimu kwa sababu tumeunda kamati, tumekuwa na kamati tendaji ambayo ina wajumbe 10 na mimi mwenyekiti wa kamati tendaji. Kuzungumzia suala la uanzishaji redio na televisheni Kanisa Anglikana Tanzania ni jambo la msingi kwa sababu tumekuwa tukipeleka matangazo yetu kwa vyombo vingine ambavyo si vya kanisa. Sasa sisi kama kanisa, mimi nimefurahi kwanza kwa sababu tutapeleka habari kwenye redio yetu na televisheni yetu, lakini pia tutapata matangazo mbalimbali, tutapata kwaya zikiimba, lakini pia mafundisho ya neno la Mungu na mahubiri. Kimsingi tutapata vitu vingi sana.
Jina langu naitwa Lilian Mgumi, ni mke wa askofu wa Dayosisi ya Ruaha. Jambo hili nimelifurahia sana kwa sababu matangazo ya redioni ni mazuri, kwanza kuitambulisha dayosisi, kuitambulisha kanisa, na pili ni njia mojawapo ya uinjilisti. Ni swala jema kuchangia kwa sababu sisi kama kanisa hatuna mfuko maalum wa kusema tunaweza tukachota sehemu. Kwa hiyo tunategemea nguvu za Wakristo.
Kwa majina naitwa Daudi Kingalata. Ni mwenyekiti wa vijana Dayosisi ya Ruaha. Kipekee nimefurahishwa sana na kwanza kuhudhuria katika kikao hiki, na hiki kikao kimekuwa na tija kwangu kwa sababu kimenisaidia kwanza kufahamu mambo mengi, lakini pia tumeona uundwaji wa hizi kamati ndogo ndogo na kamati tendaji. Hizi kamati tendaji zitafanya kazi kubwa sana, zitafanya kazi kubwa hasa kwa sisi kama vijana, kufanya kazi kubwa kwa sababu tutashirikiana nazo ili kuweza kukamilisha hasa mipango mikakati tulionao kwa upande wa vijana sisi. Pamoja nimefurahishwa na habari ya kuanzishwa kwa redio, ambao redio hii itakuwa chini ya mwavuli wa Kanisa la Anglikana hapa Tanzania. Hii redio, kituo cha redio kitakuwa msaada sana kwa sababu nafikiri kama Wakristo sisi wa Anglikana tumekosa sehemu ya kusemea, tumekosa sehemu ya kurusha matangazo. Najua Wakristo wengi wana miradi mbalimbali wanaifanya, wanashindwa sehemu gani wapeleke Matangazo yarushwe kiurahisi zaidi na kwa ufanisi mzuri.
Naitwa Grace, ni mke wa Mchungaji Nelson Chali. Kwa neema ya Mungu ni mkurugenzi wa wanawake na watoto Dayosisi ya Ruaha. Siku ya leo tulikuwa na kikao kwa ajili ya kuunda kamati mbalimbali za utekelezaji wa mpango mkakati wa Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Ruaha. Tumeshirikiana idara zote kwa maana ya